Tuitazame kidogo timu ya taifa na kocha mkuu Adel Amrouche anasema kwamba wachezaji wengi wa Taifa Stars hawapati nafasi ya kucheza kwenye timu zao, hususan akazungumzia magolikipa. Wewe unasemaje katika hili?
Mimi nishawahi kutoa maoni yangu kuhusiana na eneo la goalkeeping. Ni eneo ambalo limekosa ushindani kwa muda mrefu. Tuna makipa wengi ambao si washindani sana. Ndio maana mimi kuna wakati nilikuwa nasema na watu walikuwa wananiona mimi kama najaribu kumcriticize mtu au si timu. Ukiangalia namna magolikipa wanavyo concede mabao, inakupa picha tu kabisa. Iwe ni free kicks, iwe ni nini. Nilikuwa nasema wakati fulani kuhusu free kicks. Oh, huyu anajua kupiga free kicks. Yes. Mi pia naona kama anajua kupiga. Lakini mpira unavyompita goalkeeper ndio inakupa tafsiri kwamba humu kuna goalkeeper au hamna. Niwahi kusema siku moja mpaka wachezaji hii tena is a very good experience. Kuna mchezaji nilikutana naye akaniambia, meneja, siku moja tulikuwa tunakusikiliza tukasema, meneja naye mbona kapa kavuka mpaka. Nasema na tulikuwa namtaja goalkeeper mmoja hivi. Lakini Mungu alikuwa mkubwa, next weekend wakaenda kucheza. Goalkeeper yule yule akatoa maboko mawili. Sasa futa naye akasema, yani walipotoka tu kwenye meza, meneja alikuwa yuko sahihi.
Nilizungumza sana.
Yes, kwa hiyo yani mimi sina chuki na mtu wote, sina chuki na mchezaji wala wengi kama sio wote ni wadogo zetu. Kwa hiyo sometimes unapoona tatizo ukasema no, hili ni tatizo, ina maana hiyo tu. Na nilisema, nitoa maoni kuhusu magolikipa wa nchi, jitihada zifanyike za binafsi kabisa kama nchi ya kugroom magolikipa, lakini pia tukiweza kuwalinda waliopo wakawa wanatumika kwa kutumia kanuni. Niliwahi kusema hiyo kwenye radio kwenye kipindi cha Sports HQ, na nikapata upinzani watu wakawa, lakini mwalimu amekuja na amezungumza mpaka na wenye mpira kwamba kama mnaweza stop magolikipa kutoka nje ili muinue magolikipa wenu. Wengi wao wanakosa nafasi, yes, lakini pia wanakoseshwa nafasi na magolikipa wengine. Yani unajua standard yao sio. Sasa utakuta timu na magolikipa wawili wote wa nje. Wa nini sasa? Magolikipa wawili wa nje, alafu timu ina magolikipa wawili wa national team hawachezi na wanaitwa national team. Sasa sisi bado kama jamii hatuoni kwamba tuna uhitaji wa ku groom wachezaji wetu au kuwapa nafasi wacheze ili waje itumikie timu ya taifa.
Je, hawa ambao wanapewa nafasi wanazitumia haswa hawa wazawa?
Wanazitumia. Sasa saa zingine bwana mambo yanakuwa sijui, kwa mfano unajua, hebu mchukulie Metacha. Alikuwa ndo second best goalkeeper wa nchi wakati yuko Young Africa, kabla hajaondoka Yanga wakamwacha, akaenda akapambana somewhere, akawa yuko best first goalkeeper kule, akawa yuko fresh kabisa na national team wanaitwa na yeye ndo first goalkeeper.
Ndio.
Sasa sisi timu ikishakuwa Simba na Yanga tena kuna na mahitaji ya kibinadamu yanaingia humo. Afuatakiwa Yanga akarudi Yanga na anajua anakwenda kukaa benchi. Si unaona hiyo? Lakini sasa umlaumu labda maisha, unajua nami ni riziki inapatikana kubwa huko, lakini pia ile pride ya kucheza Yanga inakuwa kubwa, anacheza timu kubwa, anacheza mashindano makubwa, lakini ile muda wa kucheza unakuwa mdogo.
Inakuwa kubwa.
Kama uliwahi kumsikiliza Gadi ile akiwa analalamika, alisema kwamba alikosa muda wa kucheza akiwa Simba. Sasa hivi anapata muda wa kucheza, anasema kwamba alikuwa makosa kwenda Simba kwa sababu alikuwa anapata muda wa kucheza akiwa Yanga.
Singida.
Yaani hiyo kuna wakati unaenda sehemu unafanikiwa sehemu moja, sehemu nyingine inakusumbua. Unafanikiwa kwamba utapata pesa, pride, lakini timu ikishinda na wewe umo, labda ikichukua kikombe, labda utasafiri, lakini you don't play. Na wachezaji pia tunapenda kucheza. Kwa hiyo lazima ucheze. Sasa huwezi kumlaumu mtu moja kwa moja kwa sababu kuna priorities ndani yake. Sasa ame prioritize nini? Lakini ndio maana nikasema sisi kama nchi tunaweza kuprioritize kwamba bana tunataka kuinua magolikipa wetu. Tukaweka utaratibu. Kwani tuna wakati tulikuwa unaweza kusajili wachezaji wa nje unavyotaka mwenyewe. Kwa nini tuliweka limitations? Kwa sababu ya kujaribu kuinua watu wetu. Si ndio? Why we can do it kwenye goalkeeping? Usisikilize sana vilabu watataka ndio kwamba oh, sisi sijui tunasikia tunaangalia wana biashara sijui nini.
Kimataifa zaidi.
Yes, football is business everywhere, lakini zipo nchi ambazo na wenyewe wameweka limitations ya baadhi ya vitu na watu wanao. Hata wachezaji wa ndani wako watatu. Sisi tumeweka mpaka 12 sijui.
Ndio.
Lakini watu wanaweka wachezaji watatu, wanaweka hakuna goalkeeper. Na watu wanacheza, wanapambana. Kwa hiyo eneo hilo mimi nadhani tunahitaji aidha tujiwekeze kwenye kugurumu wachezaji magolikipa hapa ndani. Kuna wakati nilikuwa naona Manyika anafanya hiyo kazi kwa fantastic. Alimtoa Saidi Kipao yule anacheza Mtibwa, nini Kagera. Sijui imekuwaje pale TFF wakati ule na mimi nilikuwa nafanya kazi TFF, kwa hiyo tulikuwa tunaonana pale kila siku. Sijui kama anaendelea tena, sababu sioni tena product zake zikija juu. Kwa hiyo eneo hilo kwa sema kweli tunatakiwa tufanye. Mimi huwa najiuliza anapokuwa Aishi Manula hayupo inakuwaje? Wakina Beno yes, unajua Beno ametoka Simba na yeye ameenda kutafuta pale sehemu ya kucheza. Anacheza. Sasa kesho kutwa usiende ukajificha tena sehemu nyingine. Pata time ya kucheza hiyo ili uendelee. Hakuna mchezaji ambaye anapata kukua kama acheze.
Lakini pia kuna hawa wachezaji ambao wanacheza nje ya nchi, kwa mfano Kwesi Kawawa tumemshuhudia mechi iliyopita.
He's a shot stopper. Unajua watu wana tafsiri zao za goalkeeper. Kwa mfano sisi wakati wetu mpaka tunafika hapa, watu wapo bado wanaoamini goalkeeper hapaswi kutema tema mipira ile, yani unatakiwa ukipigwa umedaka, umenyaka kama nyani, umeruka, umefanya nini. Lakini modern ni it's about shot stopping. Zuia mpira usiingie. Mistakes are there, unaweza ukafanya makosa wala hakuna shida, kwa sababu sisi ni binadamu, hatuko perfect. Kwa hiyo kuna wakati unafanya makosa na ukikubali mwenyewe kama alivyokubali yeye kwamba yes alifanya makosa na alikuwa na mhemko pale mwanzo, unajua anacheza shindano kubwa, hajawahi kucheza, na sio kwamba anacheza ligi kubwa huko anakocheza, anacheza ligi za chini huko. Kwa kile kitu ni kikubwa kwake. Kwa ni kijana anahitaji muda, anahitaji muda, nafikiri atakuja kuwa mmoja wa magolikipa wazuri, ataweza kusaidia nchi pia. Lakini vinginevyo sisi kama nchi lazima tuangalie namna ya kuinua magolikipa.
Jemedari, nikushukuru sana.
Asante.
Asante bwana. Mtazamaji, huyo ni Jemedari Saidi akitupa mtazamo wake kwa namna ambavyo anaitazama timu ya taifa ya Tanzania kwa upande wa goalkeeping, lakini pia akitupa maoni yake kuhusiana na Simba na Yanga weekend hii zinakwenda kucheza michezo ile ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi. Vipi? Tuziombe tu timu zetu. Yanga wakiwa kule nchini Algeria wanacheza na CR Belouizdad. Simba watakuwa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa wakipepetana na ASEC Mimosas. Nikukumbushe tu kwamba mara ya mwisho ilikuwa ni Februari, ASEC kukanyaga katika ardhi ya Tanzania waliondoka na chuma tatu. Safari hii ipo vipi? Tusubiri tuone. Jina langu ni Teddy Chino, nyuma ya kamera ni Adam Almasi. Endelea kufuatilia Kishamba TV.